Alhamdulillah alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah na rehema na amani zimfikie kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru viongozi na mashekhe wa hapa katika mji mtukufu wa Dar es Salaam, Tanzania, katika mahaba yao ambao wananipatia nafasi nizungumze, na ilhali sina lile ambalo mimi nitalizungumza, kwa sababu mimi nielewa wao ni mapenzi yao tu, kama ilivyokuwa mapenzi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba wake, anamueleza Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, faqala lahu ya Rasulullah aqra alayka wa alayka unzil, faqala Ibn Mas'ud, faqala Rasul Mustafa alayhi salatu wasalam, inni uhibbu an asma'a min ghairi. Sallu ala rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimueleza Ibn Mas'ud ya kwamba unisomee Qur'ani. Nabii anamueleza Ibn Mas'ud sahaba ya kwamba amsomee Qur'ani. Sahaba akastaajabu, akamweleza ya kwamba ewe Nabii wa Mwenyezi Mungu, mimi nikusomee Qur'ani na wewe Qur'ani imeshuka kwako? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza kwamba inni uhibbu an asmaa min ghairi, mimi napendelea nisikie mwingine asome maneno ya Mwenyezi Mungu, ndipo nuru itajaa katika kilele changu. Ibn Mas'ud akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Surati Nisa, hatta ji'tu ila hadhihi al-aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Hebu itakuwaje siku hiyo ambayo nitaleta mimi Mwenyezi Mungu kwa kila watu shahidi ambaye atashuhudia kwa matendo yao, na nikulete wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwe shahidi wa hawa ya kwamba uliueleza lakini hakusikia. Nabii wa Mwenyezi Mungu akamweleza hasbuka alana, hasbuka alana, yatosha, yatosha, usisome zaidi hapo. Akamtizama nabii, nabii machozi inavuja kwa kusikitika kuna hiyo siku ambayo ya maajabu Mungu amlete ili ashuhudie kwa matendo ambayo umma walifanyiza kinyume na yale ambayo alikuwa akieleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hii mapenzi ilikuwa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akieleza watu wake wamsomee Qur'an na ilhali wao hawana elimu sawa ya kwake, lakini mapenzi ya Uislamu. Sita nakwenda kwanza nauliza Surati Luqman aya ya 12 ndio tutaanzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba walaqad atayna Luqmana alhikmatan an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafar fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba bila shaka yeye Allah amempa Luqman hikma. Hikma ni ilmu, ilmu ambayo Mwenyezi Mungu alimupa Luqman. Mwenyezi Mungu mwenyewe akamsifu Luqman kwa ilmu ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Luqman, anishkuru lillah, unishukuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizo neema ambazo nimekupa ilmu wewe Luqman. Waman yashkur, na yule mwenye kushukuru katika neema kapewa, anashukuru ni kwa sababu na mwenye kukufuru aelewa Mwenyezi Mungu tena ndiye mwenye kuhimidiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaendelea na tafsiri, tunarudi katika maana ya aya. Aya hii inatueleza kwamba Luqman alipewa ilmu na Mwenyezi Mungu sahihi katika Ibn Kathir inatueleza kwamba Luqman alikuwa ni mtu mweusi. Luqman ni Mwafrika wa Ethiopia. Huyu Luqman alikuwa ni mtumwa, akanunuliwa, akapelekwa huko mpaka ikawa Nabii Daud anakuja nyumbani kwa Luqman kusikiliza elimu ya Mwenyezi Mungu. Na yeye Luqman si katika manabii wa Mwenyezi Mungu, si katika manabii, ni katika watu wa Mwenyezi Mungu, lakini elimu aliyopewa inabidi manabii mfano wa Daud anakuja kusikiliza elimu ya Mwenyezi Mungu nyumbani kwa Luqman. Huyu Luqman baada ya muda mchache, ambaye anafahamika kwamba yeye anachunga wanyama wa watu, ni mtumwa, wanamsikia Luqman anakuwa anatoa elimu ya Mwenyezi Mungu. Watu wanastaajabu, ya Luqman, alam kunta abadan li bani fulan, wewe si ulikuwa ni mtumwa jana jana wa watu fulani, leo inakuwaje unakuwa unaeleza watu maneno ya hikma? Kuna hadithi ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba ittakhidhu Sudan fa inna fihim thalatha min saadati ahli aljanna. Sallu ala rasulillah. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muwaheshimu Sudan ni watu weusi, muwaheshimu watu weusi, kwa sababu katika watu weusi kuko watu watatu weusi watakuwa watukufu katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Nur Muhammad.
Ameeleza haya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye nabii ni nani? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Hazungumze kwa tamaa zake, bali anasubiri habari zije kwa Mwenyezi Mungu. Anaweleza waheshimuni watu weusi, kuna watatu weusi watakuwa watukufu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mmoja miongoni mwao ni Luqman al-Hakim, huyu ambaye tunamzungumza hapa. Wa pili miongoni mwao iko Najashi, mfalme wa Ethiopia, ambaye Aba Musa al-Ash'ari anatueleza kwamba samitu Najashi yaqul ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah walaula ma ana fihi la ataituhu hatta ahmilana alayhi. Anasema kwamba mimi nimemsikia Najashi akisema kwamba nakubali Mungu wa haki mwabudiwa ni Allah na ninamkubali Muhammad ni mtume wa Allah. Isingelikuwa kazi hii ambayo ninapewa na hawa watu wa Ethiopia ya kuwasimamia, wallahi mimi ningelikwenda nimtafute, kazi yangu mimi kwake iwe ni kuchukua viatu vyake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achukue viatu vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi anapovua yeye anachukua katika bega lake. Huyu ni mfalme, anataka aache ufalme, ende kazi yake ni kubeba viatu vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Anasema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bado kidogo tuko hapo, bado kidogo tuko hapo. La ilaha illa Allah ni herufi 12 harfan, herufi 12. Muhammadun Rasulullah 12 harfan ni herufi 12. Herufi ngapi hizo wazee? 24. Fanya hesabu vizuri taratibu, usiwe na wasiwasi. Tuelewe ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Saa za mchana ni saa 12, saa za usiku ni saa 12. Ni saa ngapi hizo? Na herufi ya la ilaha illa Allah ni herufi ngapi hizo? Muhammadun Rasulullah ni herufi ngapi hizo? Wasamai dhati lburuj tabaraka alladhi jaala fi samai buruja. Buruj ni kikundi cha nyota. Kaskazini kuna sita, kusini kwake kuna sita, zinakuwa ngapi wazee?
Ni kukueleza ya kwamba ulimwengu wote mzima unamilikiwa na haya maneno mawili. Na ndio maana mwanadamu anapokuja hapa tunamweleza, unataka Uislamu? Asema ndio. Utamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ili mwanadamu huyu ianze uwasiliano wake baina yake yeye na Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Kwa sababu man qala la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah kharaja nuru min fihi fayas'ad ila al-arshi wa yusabbihu Allahu azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Mwenye kutamka haya maneno mawili, nuru ndio inatoka katika kinywa chake, lakini haelewi. Nuru hiyo inapanda hadi kwenye arshi kuu ya Mwenyezi Mungu. Nuru hiyo inamsabihi Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Waman qala la ilaha illa Allah alf marra inda naumihi bata ruhuhu tahta al-arsh. Mwenye kutamka haya maneno la ilaha illa Allah mara 1000 wakati wa kulala usiku, roho yake kwa usiku huo haitalala hapa katika ardhi, ila italala chini ya arshi kuu ya Mwenyezi Mungu. Nikienda huko naona mada itanivuruga, lakini narudi katika mada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba walaqad ataina Luqmana hikmatan anishkuru lillah, bila shaka tumempa Luqman hikma iliyokuwa kubwa sana, tukamweleza umshukuru Mwenyezi Mungu. Waman yashkuru fa innama yashkuru nafsihi, mwenye kushukuru anashukuru kwa sababu ya roho yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid, na mwenye kukufuru aelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni mtajiri tena mwenye kuhimidiwa. Watatu wafalme ambao watakuwa katika pepo watakuwa ni watukufu sana, watu watatu weusi. Mmoja miongoni mwao ni huyu Najashi ambaye tumemzungumza habari zake hapa. Ametaja shahada na kusema isingelikuwa kazi anayo angelikwenda kumtafuta nabii ili kazi yake iwe kuchukua viatu vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Najashi, Jibril akaja akamweleza Najashi amekufa. Jibril akapiga bawa lake katika ardhi, akagondesha ardhi yote nzima. Nabii katika mji wa Madina akawa anaona jeneza ya Najashi, akafanyisha safa na masahaba kumsalia Najashi mwenye kuwa katika Afrika, na yeye anapatikana katika mji wa Madina. Watatu wao, naona hayo itaniondoa zaidi. Watatu wao ambaye katika watukufu katika pepo, mmoja tumezungumza ni Luqman, wa pili Najashi, watatu ni nani? Watatu ni Bilal bin Rabah. Huyu ni mtu mweusi pia, Bilal bin Rabah. Huyu Bilal bin Rabah, Nabii Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda juu ya mbingu akasikia vikanyako vya mtu vinatembea katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Vikanyako vya mtu vinatembea katika janna. Nabii akastaajabu, nani ambaye vikanyako vyake na visikia vinatembea katika janna? Wakamweleza ni Bilal bin Rabah. Nabii akaja akamweleza, kad aflaha Bilal, ya Bilal ma dakhaltu aljanna illa sami'tu khashkhashatika amami famadha tafal ya Bilal. Bilali, ibada gani unaifanyiza? Kwa sababu mimi nilipokuwa katika janna nimesikia vikanako vyako vinatembea katika pepo. Hebu nieleze ni ibada gani wewe unafanyiza mpaka vikanako vyako ungali katika dunia vinasikilika katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Bilal, siku moja ilikuwa tofauti baina ya Abu Dharr na Bilal. Abu Dharr al-Ghifari katika habara ya masahaba weupe, Bilal akazungumza mtu mweusi. Abu Dharr akamweleza, ya ibn Sauda, wewe mtu mweusi unataka kusema nini hapa katika hadhara yetu? Taasub, unataka kusema nini? Bilal akalia, akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa mimi natukana kwamba mtu mweusi, maana yake mtu mweusi huna sheria yoyote au kalima utaizungumza katika Uislamu. Nabii akakasirika. Abu Dharr alipokuja, Nabii akamweleza Abu Dharr, Mwenyezi Mungu ananieleza hata kusamehe. Kwa yeye kusamehe mpaka ulaze uso wako chini, huyu Bilal akukanyage juu ya uso wako, ndipo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tekeleza Uislamu. Hakujali ya kwamba huyu ni mtu mweupe, kwa sababu hakuna tofauti baina yetu, sisi sote ni ndugu kwa sababu ya kalima tauhid. Huyu Muislamu wa Afrika, wa Asia, wa Amerika, wa wapi, ukisikia ni Muislamu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, una haki kumuhami na kumpa kila haki yenye kustahili kumpa.
Takbir!
Hiyo ndio Uislamu. Hata Nabii alayhi salatu wasalam akizungumza kwamba man kharaja ma akhihi muslim fi qada'i hajati, mwenye kutoka na ndugu yake Muislamu mwenye kutamka kalima tauhid, anatoka ili kumsaidia, kumpunguzia matatizo yake na kumtimizia haja zake, afdal min an yantakifa fi masjidi hadha shahrain, ni mwenye kuwa na daraja kwa Mwenyezi Mungu, thawabu nyingi anazipata kulikoni mtu anakaa hapa msikitini miezi miwili kufanyiza itikafu kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama wewe juhudi yako kumsaidia ndugu yako Muislamu, elewa ya kwamba wewe ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kulikoni mwenye kukaa msikitini miezi miwili akifanyisha itikafu katika msikiti. Na leo watu Waislamu wanapata magumu, wanapata matatizo. Muislamu ana njaa, hana kitu cha kula, Muislamu ana magumu, au wengine wanakosa hata nauli, na Muislamu anajua jambo kama hilo, lakini hashughulike kuweza kumsaidia ndugu yake Muislamu. Na bado tunajidai kwamba tungali Waislamu. Huyu Bilal baada ya kuelezwa na Nabii, Bilal akasimama akainua mguu wake. Baada ya kuinua mguu, Abu Dharr analaza uso wake chini. Bilal akamweleza, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, wallahi mimi naogopa kikanyako changu chenye kwenda chooni nikanyage uso wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Na leo ingelikuwa ni mtu asiyemsujudia Allah ningekanyaga kwa kanyaga, lakini naogopa mguu wangu nikanyage mwanadamu ambaye mwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilal anasimama kutoa adhana, anafika kwa ashhadu anna la ilaha illallah. Yeye ulimi wake alikuwa akishindwa, anasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Wanamueleza Waarabu, ondoa huyu mtu, weka mtu mwenye kuwa na fasaha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala rasulillah, anawaeleza kwamba kumbe macho yenu mko vipofu, hamumuoni Bilal. Wakati Bilal anasimama kutoa adhana, akifika mahala pa ashahadu, ulimi wake akisema ashahadu, Mungu anateremsha malaika, anasimama katika kichwa chake, anasahihisha ile adhana ambayo Bilal anaisema. Mada ya hawa naona itanitoa. Hivi ni watu watatu ambao watakuwa watukufu katika janna. Tunaendelea kidogo. Allah anaendelea kutueleza kwamba wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kumbuka Luqman alipomweleza mtoto wake huku akimpa mawaidha, anamweleza mtoto wangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhambi iliyokuwa kubwa sana. Waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu aelewe Mwenyezi Mungu anamharamishia huyo mtu hataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajitahadhari. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya kushirikishwa naye, anaweza akasamehe dhambi isiyokuwa shirki kwa yule amtakaye, anaweza akamsamehe, lakini kushirikisha ni jambo mbaya kabisa ambalo Mwenyezi Mungu analikataza. Hivi Luqman anaendelea kumpa mawaidha mtoto wake. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah anazungumza kwa kunukuu maneno ambayo Luqman akimuhusia mtoto wake, anamweleza kwamba ewe mtoto wangu, wawasaina al-insan, kila mtu Mwenyezi Mungu anamlazimisha kuweza kuwatendea wema wazazi wake. Kila mtu analazimishwa, akitaka asipotaka, awafanyizie wema wazazi wake. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka usipotaka, lazima uwafanyizie wema wazazi wako wawili. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, Mama amepata shida za kila aina kuchukua mimba yako wewe, anaweka katika tumbo lako, anapata shida. Baada ya nyakati fulani ilikuwa kimajimaji, inakuwa kidamdamu. Baada ya muda fulani inaondoka kidamdamu, inakuwa kinyama. Kinyama hicho muda fulani Mwenyezi Mungu anatuma malaika kuja kukitengeneza macho, pua na kila kitu. Baadaye akapuliza roho ndani yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu anarahisisha njia ya ule mtoto atoke katika tumbo la mama yake, sio kwa ufundi wa daktari wala sio kwa ufundi wake, bali kwa ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala rasulillah.
Lakini leo misiba ambayo tunayo, utawakuta wakina mama ambao wanaelewa ya kwamba nafasi fulani kunapatikana daktari mwanamke ambaye huyo daktari anaweza akamzalisha mwanamke, lakini wanakataa, sitakwenda kwa huyu mwanamke, wanakhtari kwenda kwa daktari mwanaume ndo akawazalishe. Kwa sababu nini? Kwa sababu yule daktari akikuzalisha hata machungu hutajua ya kwamba umezaa. Matendo kama haya tusifikiri ya kwamba Mwenyezi Mungu tutampa udhuru siku ya Kiyama, kwa sababu ni kiungo ambacho chenye kustiriwa, hakina haki kila mtu kukitizama. Wana haki zaidi kuenda katika wale wadaktari wanawake ndio wawaone katika hali yao, kulikoni kuhitaji ya kwamba ende kwa mwanaume ndio ende akamzalishe kuona katika uchi wake. Mambo kama haya ni masala mazito sana, tujiandae vile tutamweleza Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Bado kidogo tungali katika mada. Bado kidogo tungali katika mada. Sasa mzazi baada ya kukutoa thumma sabila yasara, kisha Mungu anarahisisha njia ambayo unatoka katika tumbo ya mama yako, sio kwa ufundi wako wala ufundi wa daktari wala wa nani, bali kwa ufundi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasemaje? Baadaye unanyonyeshwa, wafisaluhu fi amain, hadi kuondolewa kwenye maziwa katika muda mkamilifu, wengineo ni baada ya miaka miwili. Allah anasema anishkuru li waliwalidaika ilayya almasir, unishukuru mimi na wazazi wako, na kwangu Allah ndiye marejeo yenu. Qur'ani nzima herufi 322,670, ambayo aya 6666 sura 114, hautakuta ndani yake kuna aya tatu ambayo Mwenyezi Mungu analazimisha, moja haitakubaliwa mpaka ukubali kutimiza ya pili yake, ndipo na nyingine inakubaliwa. Aya tatu Qur'an nzima. Ya kwanza, Allah anatueleza anishkuru li waliwalidaika, unishukuru mimi na wazazi wako. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, kutokushukuru wazazi wako, elewa ile shukrani ya Mwenyezi Mungu haitakubaliwa mpaka ukubali kuwashukuru na wazazi wako ambao wamekulea na kukuweka katika uhai wa dunia hii. Aya ya kwanza hii. Aya ya pili, Allah anatueleza kwamba wa aqimu salat wa atu zakat, simamisheni sala na toeni zaka. Wewe ukisimamisha sala kutokutoa zaka, elewa ya kwamba ile sala zako hazitapokelewa mpaka ukubali kutoa zaka, kwa sababu una uwezo wa kutoa zaka. Aya ya tatu, wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Ukimtii Mwenyezi Mungu, kutokumtii mtume, elewa ya kwamba ile taa haitakubaliwa mpaka ukubali kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya tatu katika Qur'an. Lakini leo kuna watu wanaishi hawajui wazee wao wanakula nini. Baba anaishi aje, mama yake anaishi namna gani, wazee wake wanaishi vipi, walikula hao hawakula, hana haja yeye, anatosheka yeye ni kufurahi na mke wake katika nyumba yake. Hawa watu watamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhurri min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah analazimisha uwatendee wema wazazi wako wawili, hasa wakiwa katika hali ya uzee. Usiwapokee wala kutoa sauti yako mbele yao, bali wewe ni kujidhalalisha mbele yao na kila mara kuwaombea dua ya kwamba Mwenyezi Mungu wahurumie wazazi wangu wawili kama walivyonilea wakati wa utoto.
Watu hawana haja kujua wazee wao wanaishi namna gani, na wanafikiri ndio Uislamu, na Uislamu ni wenye kuwa na kufunza watu katika tabia nzuri ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Uislamu. Kijana mmoja amekwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istadhana Rasulullah fil jihad faqala lahu ahayyu walidaka qala na'am faqala lahu fafihima fajahid. Kijana mmoja amekwenda kwa Nabii wa Mwenyezi Mungu akamweleza kwamba mimi nataka kwenda kupigana jihadi katika kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Nabii akamuuliza kwamba hebu wazazi wako ni wazima? Akasema ndio. Nabii akamweleza jihadi yako ni kwenda kuwafanyizia wema wazazi wako. Acha dini ya Mwenyezi Mungu iharibike, uende kwanza ukawafanyizie wema wazazi wako. Hadithi mashuhuri. Kijana mwingine amekwenda kwa Nabii alayhi salam akamweleza, ya Rasulullah, inna li malan wa inna li abi lahu mal walakin abi yuridu an ya'khudha mali wa yut'imu ahla. Faqala lahu Mustafa alayhi salatu wasalam, anta wa maluka li abik. Kijana mwingine amekwenda kwa Nabii alayhi salatu wasalam anamweleza kwamba baba yangu ana mali yake na kazi yake na watu wake ambao anakuwa nao, na mimi pia nakuwa na kazi yangu pia na watu wangu ambao niko nao kuwahudumia. Sasa baba yangu yeye anataka kuchukua tu mali yangu kuwalisha watu wake, na hali mimi pia nakuwa na familia yangu. Nabii alayhi salatu wasalam akamweleza, wewe wote mzima na mali yote utapata katika dunia ni haki ya baba yako. Wanani ambao wenye kufanya hayo leo? Nabii Musa alayhi salam amekwenda amemuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi man rafiqi fil janna. Nabii Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu, nani ambaye atakuwa rafiki yangu katika pepo? Musa ni nani? Wakallama Allahu Musa taklima wastana'tuka li nafsi wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'u ala aini. Sifa za kila aina Mungu kampa Musa, lakini Musa anataka aelewe nani rafiki yake katika pepo. Allah akamweleza kwamba awwalu rajul yamurru alayka fi hadha tariq fahuwa rafiquka fil janna, mtu wa kwanza ambaye atapita hapa barabarani umfate huyo ndiye atakuwa rafiki yako katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza atapita hapa, kijana mwanaume akipita hapa wa kwanza, elewa ndio yule ambaye atakuwa rafiki yako katika pepo yangu Mwenyezi Mungu. Musa akakaa barabarani aone nani ambaye atakayepita, hata utia rifqat al-anbiya fil janna, ambaye amepewa yeye pawa na Mwenyezi Mungu ya kuwa urafiki na manabii wa Mwenyezi Mungu. Musa anakaa barabarani, kukapita kijana mmoja. Musa akampata yule kijana, wanakwenda, kijana anajiingiza ndani ya nyumba. Musa anabaki mlangoni anamtizama yule kijana. Kijana anatoa mnyofu wa nyama katika kapo lake, anatengeneza kuchoma vizuri. Baada ya kuchoma, anaanza kumlisha yule mama ambaye alikuwa pale katika nafasi yake. Baada ya kumlisha na kumnywesha maji, mama yule anainua mikono kumuombea huyu kijana dua, lakini Musa yuko nje hasikii ile dua ni dua gani. Baadaye yule kijana akatoka, Musa akamfuata akamweleza, nataka nielewe huyu ni nani ambaye alikuwa akikuombea dua hapa nyumbani, lakini sikusikia dua yake. Akasema, huyu mama ni mama yangu, mimi natafuta chakula mara tatu kwa kila siku, ninamletea chakula, ninapomletea chakula yeye huwa na dua ananiombea, dua yake ni moja tu ananiombea. Namweleza mama, nibadilishie dua nyingine. Yeye anasema mimi sitabadilisha, ila hii dua moja tu. Ni dua gani? Asema mama huwa ananiombea dua kwamba Allahumma ij'al ibni hadha ma'a Musa bin Imran fil janna. Sallu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba mjalie mtoto wangu huyu akae pamoja na Musa mtoto wa Imran katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Nabii Musa anamweleza, hebu unanielewa mimi? Sala, mimi sikuelewa. Asa ana huwa Musa bin Imran. Qad istajaba Allah du'aaha. Dua ya huyu mama imekwisha kukubaliwa kwa sababu mimi ndiye Musa na nilimwomba Mwenyezi Mungu anifahamishe nani rafiki yangu. Anieleza kijana wa kwanza atapita hapa ndio rafiki yangu, na leo wewe na nasikia haya, ujibashirie wewe utakuwa rafiki yangu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya kuwafanyizia ihsani wazazi wawili. Na leo watu hatuna wakati, na hasa ukisha kusikia mashauri ya ushetani nyumbani, mke wako kisha kukujenga kukueleza, basi wewe hasama tayari, hakuna tena alaka baina yako na baina ya mzazi wako mpaka siku ya Kiyama. Hebu Wewe unafikiria utaingia katika pepo Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji Maka? Uingii ndani ya pepo Mwenyezi Mungu. Aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo inapatikana chini ya vikanyaku vya mama zenu. Kama wewe hujainama chini, elewa kwamba bado utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Tukiendelea kidogo katika aya inatueleza kwamba wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wazazi wako wakikulazimisha ya kwamba wewe uende kinyume na vile mimi Mwenyezi Mungu ninavyokuamrisha, maana unishirikishe, uende kinyume, usikubali kuwatii wale wazazi wako, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao kwa wema hapa katika dunia, maisha yao, chakula chao, mavazi yao, kila kitu uishi nao kwa wema, lakini jambo la akhera usikubali kuwatii ikiwa kama wanakwenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu anataka. Sallu ala rasulillah. Sasa tunauliza sababu ya kuteremka aya. Sasa kila aya ina sababu yake. Sababu ya kuteremka aya ni kijana mmoja anaitiwa Saad. Tizama Qur'ani nzima, Qur'ani nzima tangu mwanzo mpaka mwisho, jina lake linatajwa mara nne Qur'ani nzima. Hapana kuitwa, halikuitwa jina lake Qur'ani nzima, hakuna aya. Inni istafaitu ala nasi risalati, manabii anaita kwa ya ya ya, lakini hakuna herufi moja ambayo Mungu alimuita ya Muhammad. Qur'ani nzima hakuna.
Nur Muhammad.
Ni kwa nini Qur'ani nzima jina lake linatajwa mara nne? Aya ya kwanza katika Al-Imran, ma Muhammad illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Hakuwa Muhammad ila ni mtume, wametangulia kabla yake watume. Ile akifa au akiuawa mtaacha dini ya Mwenyezi Mungu? Mara moja anatajwa, hapana kuitwa, anatajwa. Aya ya pili anataja kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khatamun nabiyyin. Aya ya tatu anataja kwamba Muhammad rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Aya ya nne anataja kwamba walladhina amanu wa 'amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Hakuna aya nyingine hata moja Qur'ani nzima ambayo jina lake lilitajwa. Ni kwa nini? Katika surati Safa akatajwa kwa jina lingine kwamba wa mubashira bi rasuli yati min ba'di ismu Ahmad. Nabii Isa akasema nakupenda habari njema ya nabii ambaye atakuja baada yangu, jina lake ni Ahmad, ameitwa kwa jina la Ahmad. Lakini hakuna aya hata moja ambayo Mwenyezi Mungu amemuita ya Muhammad Qur'ani nzima. Ni kwa nini? Sallu ala rasulillah. Wakawa maswahaba bado hawajamuelewa. Wanapofika katika hadhara yake wanamwita ya Muhammad, ya Abul Qasim, ya Muhammad, ya Abul Qasim. Wanamwita kwa ya Muhammad, ya Abul Qasim, na hali Qur'ani nzima Mungu hakuna aya ya Muhammad Qur'ani nzima. Hawa masahaba kwa sababu walikuwa bado kumuelewa, Mungu akawaeleza mwishoni mwishoni katika Nur ya kwamba la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina tasaluna minkum liwadhan falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum 'adhabun alim.
Wale Mtume.
Allah akawaeleza kwamba msijalie kumwita mtume wa Mungu kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Mnaitiana ya Ramadhan, ya Shaaban, ya Osman, ndio muite ya Muhammad. Hamuna hiyo haki. Mna haki ya kumwadhimisha. Wakafunza wana haki ya kumwadhimisha ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Hawana haki ya kuita kwa jina lake. Wanaelezwa Waislamu wajue daraja la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha hawa masahaba, kwa sababu Qur'ani nzima Mungu amejaza majina, anamwita Rasul na Nabii.
Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Amemwita kwa jina la rasul. Na katika aya nyingine, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, amemwita katika jina la rasul, amemwita katika jina la nabii, kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa bado hawajamuelewa. Wakawa wanapofika katika hadhara yake wanazungumza naye kufikiri ni mwenzao, sauti zinapaa juu. Allah akaueleza, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi walioamini, hamuna haki kuinua sauti zenu juu ya sauti ya Nabii Muhammad, wala msisemezane naye sauti kubwa kama mnavyosemezana nyinyi kwa nyinyi. Mkifanya hivyo, amalukum, iko ni sala, zaka, hija, saumu na mengineyo, yote yatabatulika kwa sababu ya kukosa heshima mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakawa anakaa chumbani wanamwita, ama akaueleza kwamba innal ladhina yunadunaka min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Wale wenye kukuita wewe mtume wangu unakaa chumbani, wengi wao wanakichaa, hawana akili. Kukuta wewe unakaa chumbani, wanakichaa, hawana akili. Walau annahum sabaru, na lao wangelisubiri hadi wao watokee wakueleze shida zao, ingelikuwa ni kheri kubwa sana kwao. Hawana haki kukuita wewe na unakaa chumbani, wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa nabii wanaingia nyumbani kwake wanasubiri kula chakula. Mungu akaeleza kwamba la tadkhulu buyuta nabii hatta yu'zana lakum ila ta'am ghayra nazirina ina walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'amtum fantashiru wala mustanisina lilhadith inna dhalika kana yu'zi nabii fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min alhaqi. Takbir! Allah akaeleza kwamba hamuna haki kuingia nyumbani kwa mtume wa Mungu mpaka akupeni ruhusa kwenda kula chakula. Ikiwa mkipewa ruhusa, nendeni, kuisha kula tawanyikeni, msiwe hapa kuzungumza zungumza, kwani hayo yanamuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, naye anasikia haya kukuondesheni nyumbani kwake, lakini Mwenyezi Mungu asikie haya kwa kuzungumza kwa haki anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tukiuliza mashehe wetu ya kwamba mtueleze lini alipewa unabii Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashehe wanatueleza alipewa unabii ana umri wa miaka 40, lakini kauli hii sio sahihi. Mashehe wanatueleza alipewa unabii ana umri wa miaka 40, lakini kauli hii sio sahihi. Tumuulize kwanza mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio sisi, yeye ndio ataleta jibu. Mata kunta nabia ya Rasulullah, hebu tueleze lini ulikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu? Akasema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntu nabia wa Adam baina ruhi wal jasad, mimi nilikuwa niko nabii, Adamu baba yetu iko baina ya kiwiliwili na roho. Roho imeumbwa, kiwiliwili kimeumbwa, lakini roho bado haijaingizwa katika kiwiliwili. Mimi nilikuwa niko nabii wa Mwenyezi Mungu.
Wale Mtume.
Anamtaja Adam ya kwamba alikuwa nabii Adam yuko baina ya kiwiliwili na roho. Hebu tumuulize kwanza nabii Adam atueleze, kwa sababu anamtaja Adam alayhi salam. Ikiwa tukimuuliza Adam alayhi salam, lamma iqtarafa al-khati'a rafa'a basarahu ila as-samaa wa qala allahumma ighfir li bihaqqi Muhammad. Baada ya kukosa na kutolewa ile, fatalaqa Adam min rabbihi kalimat, kalimati hiya kasira, maneno ambayo aliyezungumza Adam baba yetu, miongoni mwa hayo ni kumweleza Mwenyezi Mungu na kuomba unisamee kwa utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akamweleza fakaifa ariftahu, vipi umemfahamu wewe ndio Adamu wa kwanza, vipi unamuelewa?
Ya kwamba mimi nikusamehe kwa utukufu wake. Sallu ala rasulillah. Akaeleza kwamba lamma khalaqtani biyadayk wa nafakhta fiya min ruhi nadartu tahta qawaim al-arsh fara'aytu maktuba fiha la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa man huwa ahabbu ilayk. Mimi nilipoona jina lako linaambatanishwa na jina la Muhammad, nikaona huyu ambaye Muhammad Rasulullah, ambaye jina lake linapatikana la ilaha illallah, siye mtu wa kawaida, bali ni kiumbe ambaye anapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nakuomba unisamee kwa utukufu wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuuliza Nabii Musa alayhi salam, au tuakhirishe? Naona wasanii mnachoka wazee. Hapana, hapana. Sallu ala rasulillah. Nabii Musa alayhi salam, auha Allahu azza wa jalla ila Musa alayhi salam, ya Musa man laqiyani wa huwa jahid bi Ahmad adkhaltuhu nar. Ewe Musa, yeyote mimi nitakutana naye akimkufuru Muhammad, hakuna shaka nitamuingiza katika moto Jahannam. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi wa man Ahmad, nataka nielewe Muhammad ni nani. Allah akamweleza kwamba ma khalaqtu khalqan akram ilayya minhu katabtu ismuhu ma ismi fil arshi qabla an akhluqa as-samawati wal ard bi 500 am. Sijapata kuumba kiumbe ambaye mimi Allah nampenda zaidi kuliko ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jina lake limeandikwa pamoja na jina langu chini ya kuta za arshi kabla sijaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000.
Salieni Mtume.
Wa inna aljannata muhrimatun ala jami'i al-umami hatta yadkhulaha huwa wa ummatahu. Na pepo ni haramu mtu kuingia mpaka yeye huyo aingie na umati wake, ndipo watu wengine wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie katika pepo, ndipo nyumati nyingine itaingia katika pepo. Allah anatueleza katika sura ya 33 aya ya 6, anatueleza kwamba an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabii wa Mwenyezi Mungu ana haki zaidi kwa kila wale wenye kuamini kuliko hata roho zao. Hata ikibidi roho yako itolewe kwa sababu ya kumuhami nabii wa Mwenyezi Mungu, lazima roho yako itatolewa, si chochote wala lolote, ili kumuhami Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze nabii ni mama wenye kuamini, wana haki kuwaheshimu na kuwatukuza na kuwapa heshima kubwa wakeze Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu ndio anatueleza. Lakini leo tukiuliza aya nyingine kidogo inatueleza, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Allah anatueleza katika sura ya 4 ya kwamba leo hawa jamaa, wama arsalna min rasul illa liyutaa biidhnillah, hatukupata kutuma mtume yoyote kwa watu wake ila tumelazimisha wale watu wamtii yule mtume, wakitaka wasipotaka, wana haki ya kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu. Na leo baada ya hawa watu kudhulumu nafsi zao kwa makosa, wakikujia wewe na kumtaka mimi Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu ya wewe kuwa katika hadhara yako, watanikuta mimi niko msamehevu mrehemevu kusamehe madhambi zao kwa sababu yako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuk fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hawatakuwa wenye kuamini hawa mpaka wakufanyize wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye uwe hakimu wao katika hitilafu zao, kisha wasiwe na shaka yoyote katika ile hukumu utaizungumza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo umma huu umma bora sana, hatujui daraja yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapoteza fadhila, neema ambayo Mungu katutukuza sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimepotea. Tunatumikisha neema katika kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, hakuna watu ulimwengu mzima waliyependwa kama vile Waisraeli. Waisraeli wamependwa sana na Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu neema ambazo aliwapenda. Ya bani Israil uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Enyi Waisraeli, kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni na mimi nimekufanyisheni ili muwe wabora kuliko walimwengu wote kwa jumla. Waisraeli wamependwa sana na Mwenyezi Mungu, lakini wakapoteza neema kwa sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Allah akawaeleza Waisraeli, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisan Dauda wa Isa bin Maryam zalika ma sawa kanu yafalun kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu. Wamelaaniwa wale ambao wamekufuru katika Waisraeli, wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Daud, Nabii Isa amewalaani kwa sababu wao walikuwa wakichupisha mipaka katika sheria ya Mwenyezi Mungu na walikuwa hawakatazani katika mabaya yenye kupita baina yao, wakapata laana ya Mwenyezi Mungu. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo umma Mungu anaupenda. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ninyi mmekuwa ni umma uliokuwa bora ambao umechaguliwa katika nyumati kwa sababu mmeamrishana mema, mnakatazana mabaya na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunapoteza neema zetu kwa sababu tunatumikisha katika njia ambayo asiyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala rasulillah. Neema tunapoteza, akili ambayo tuko nayo badala ya kutumikisha katika njia ya busara ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu, lakini tunatumikisha katika maovu, katika maasi, katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kuku na kondoo ina akili leo kuliko na hata mwanadamu, kwa sababu leo hakuna mtu hata mmoja anakusha kuona jogoo anampanda jogoo mwenzake, kwa sababu jogoo anajua huyu ni jogoo mwenzangu, ni mwanaume mwenzangu. Lakini leo mwanadamu anakubali kumwingilia mwanaume mwenzake. Mwanadamu ana akili amepewa na Mwenyezi Mungu, anakubali tamaa yake haki, badala ya kumwingilia mke wake anamwingilia mwanaume mwenzake. Afadhali mnyama kuliko huyu mwanadamu. Na matendo kama haya tunafikiri yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, matendo ambayo anaangamiza mji mzima Sodoma na Gomora kwa sababu ya matendo kama haya. Lakini leo tunafikiri Mungu anasahau maovu machafu ambayo watu wanafanya. Leo watu badala ya mtu kutosheka kula katika halali ambayo Mungu anataka, lakini leo tunakubali kula katika haramu, kula katika njia haramu ambayo Mungu hataki, ya dhulma, ya rushwa, ya wizi, ya kunyang'anya, maovu yote tunakubali kutenda. Hebu unafikiri Muislamu ukila haramu unafikiri kwamba wewe dua yako inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu? Nabii alayhi salatu wasalam anamueleza Saad, usisahau mahala hapo. Saad alipomueleza kwamba uniombee dua, akamweleza ya Saad, atim mat'amaka takun mustajaba dawa, chungua chakula ambao unakula, ukichungua chakula dua yako itakuwa inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ma min abdin yarfa'u luqmata al-haram fi jawfi ma yataqabbalu Allahu minhu 40 yawma. Mtu yeyote ambaye anachukua punja moja ya haramu akaweka katika tumbo lake, Mwenyezi Mungu hana haja kupokea ibada yake, maombi yake ya siku 40, Mungu hapokei kwa sababu ya haramu ambayo iko katika tumbo ya mwanadamu. Na leo watu wanaishi katika kula haramu, wanafikiri watapata radhi ya Mwenyezi Mungu kwa haya. Na wengine Najaribu kidogo kwamba mwezi sio mwezi wa Ramadhani ni kukataza haramu, bali ni miezi yote inaharamishwa. Muislamu asitende kitendo kichafu. Muislamu ni mtu amani, Muislamu ni mtu wa kheri. Ukiona Muislamu ambaye yeye hana kheri katika roho yake, ambaye mwenye kutoa matusi, mwenye kutukana, mwenye kupiga, mwenye kumwaga damu, mwenye kunyang'anya, mwenye kudhulumu, mwenye kula rushwa na mengineyo, yule bado hajawa Muislamu. Kwa sababu Muislamu ni mwenye kuwa na matendo mazuri, japo ukitukana, japo ukipigwa. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Viumbe Mungu anawapenda ni wale utawaona wanatembea katika ardhi hii, wanasemezwa maneno mazito, wanatukanwa, wanapigwa, wao wanazungumza maneno ya kutaka amani. Wale ndio viumbe Mungu anawataka na wana daraja kubwa watapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waman afa wa aslah fajru ala Allah. Mtu ambaye mwenye kupuuza na kusamehe matendo mabaya anatendewa, asifikiri Mungu anasahau, bali aelewe kwamba ujira wake ataukuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuko hapo sababu ya kuteremka aya, msisahau, kwa sababu karibuni nitamaliza, kwa sababu naona watu bado wana wasiwasi. Yule Saad baada ya kumweleza nabii kwamba amwombee dua, nabii wa Mwenyezi Mungu akamwombea dua na akampa sharti achungue chakula anayokula asile katika njia haramu. Yule Saad alikuwa na mama yake, alikuwa anampenda sana mama yake. Mama yake siku moja akamweleza, ya Saad, balaghani annaka kad sabaqta, nimepewa habari ya kwamba wewe umekwisha kuacha dini yetu unaingia dini ya Muhammad, na kueleza kwamba fawallata wal uzza la yadhilani saqafun fil harri wala fil bard wa inna ta'aman wa sharaban alayya haramun hatta takfura bi Muhammadin. Akamweleza kwamba wewe Saad, na kueleza chakula ni haramu, sitakula chakula, kunywa ni haramu, sitakunywa, wala sitaingia nyumbani inifinike, wala katika uvuli inifinike. Mimi nitakaa hapo nje, jua liwe la kwangu, baridi ya usiku iwe ya kwangu, chakula ni haramu, sitakula wala sitakunywa mpaka nikusikie unamkufuru Muhammad, ndipo mimi nitakukubali ya kwamba huku mtoto wangu, na ndipo nitakubali kuingia katika nyumba, na ndipo nitakubali kula na kunywa. Mama anachukua azma. Yule kijana akamweleza mama yake, lau kanat lak mi'atu nafsi, mama yangu, licha wewe unieleze una nafsi moja, roho moja, lau ungelikuwa na roho 100, kila nafsi moja ianze kutoka kwa njaa, paf, roho moja inatoka, paf, roho ya pili inatoka, wallahi takubali zote 100 zitoke, wala sitamkufuru Muhammad. Tekeleza watu vile walichukua azma juu ya kumpenda Nabii Muhammad. Mama yake akakaa siku tatu katika msimamo wake, siku tatu na njaa, hale wala hale, na yuko njaa. Sasa akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yukhbiru bimawqifi, kwenda kumweleza bwana mtume msimamo ambao amechukua. Nabii akastaajabu imani ya huyu sahaba wake ambao anayo. Qur'ani ikateremka kwamba wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Hii aya ikateremka kwa sababu ya huyu kijana, ndio Mungu akamweleza kwamba tumemlazimisha mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, akitaka asipotaka awafanyizie wema wazazi wake wawili, kwa sababu mama amepata shida za kila aina za kuchukua mimba ya yule mtoto hadi kumzaa. Baada ya kumzaa anamnyonyesha, wengineo wanaachishwa maziwa baada ya miaka miwili. Sasa Allah anasema unishukuru mimi na ushukuru wazazi wako, na marejeo yako ni kwangu mimi. Lakini elewa, kama wazazi wako wakikulazimisha na kukushurutisha ili uende kinyume na vile mimi ninavyotaka Mwenyezi Mungu, usiwatii, kwa sababu la ta'ata al-makhluqu fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe yoyote kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ikateremka kwa sababu ya huyu kijana, kwa dua ambayo aliombewa na nabii, na akawa dua yake inapokelewa kwa nabii, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumaliza, tuna hadithi mbili kabla hatujamaliza, kabla hamjakuwa na wasiwasi ya kuondoka. Hadithi mbili kwa kumalizia. Huyu jamaa ambaye yeye Alikwenda kwa nabii ili amwombee dua, na dua nabii akamwombea, akawa Saadi anapomuomba dua Mwenyezi Mungu, dua yake haina pazia. Pia Abu Huraira radhiallahu anhu, huyu Abu Huraira yeye jina lake wakati wa ujahili lilikuwa ni Abdu Shams. Aliishi miaka 78, lakini aliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam 4 sanawat, miaka 4 tu ndio aliishi. Alikuwa sahaba na Mtume, kuwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira alipoingia katika Uislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa jina Abdurrahman, ndio jina lake Abdurrahman. Lakini yeye alikuwa akipenda kila mara kufuga paka na kuchukua paka, ndio akaitwa fadua ya Abu Huraira, akaitwa Abu Huraira baba wa paka. Huyu jamaa alikuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, analia, analia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini unalia? Akasema jambo la kwanza nakuja hapa ewe Nabii wa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza, inni asma'u minka ahadithan kaseeran walakin ansaha, mimi nasikia hadithi nyingi ambayo wewe unaizungumza kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi kichwa changu nasahau ile maneno, baada ya nyakati ndogo nasahau. Sasa ndio nakuja kukueleza uniombee Mungu ili mimi nikisikia hadithi yoyote nisisahau tena. Sallu ala rasulillah. Anamweleza nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam basata ridaahu fil ard, akachukua shuka ya Abu Huraira, Nabii akapitisha vidole vyake kwenye shuka, na alikuwa aandike. Hebu ingelikuwa anaandika ingelikuwa, kwa sababu angelikuwa anaandika hao makafiri wangelisema ile Qur'ani ni maneno anajiandikia, anajipangia, kwa sababu mtu hakwenda katika skulu anapanga maneno vizuri kuzidi hata watu ambao wamesoma. Akawa haandike, lakini akachukua ile nguo akapitisha vidole vyake, vidole tu vya nabii. Alipopitisha katika shuka hiyo, kuchukua shuka hiyo akavikwa Abu Huraira iliyopitishwa vidole vya nabii. Abu Huraira anasema wallahi ma nasaitu ba'da dhalika yawma shay'a, wakati huo nabii amenivika hiyo shuka sikusahau kitu hata kimoja katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Salia ni Mtume.
Nani huyo? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira analia. Nini unalia? Asema ya Rasulullah, kuntu ad'u ummi ila al-islam wa hiya da'wa wa da'awtuha al-yawm fa asma'atni fika ma akrah fad'u Allah ya Rasulullah ya sayyid al-anam an yarzuqaha Allah al-islam. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mama yangu namuomba hao Uislamu anakataa. Sasa ndio mimi nakuja hapa, wewe ndiye Bwana, umuombe Mungu aingize Uislamu katika roho ya mama yangu, kwa sababu leo nimemueleza habari ya Uislamu, kuna maneno mazito amenieleza ambayo imeniletea uchungu mpaka nalia, ambayo anakusema wewe nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii akafanya rafaa yadaihi ila man? Ila rafi'i samawati bila amd. Ila man? Ila man amruhu baina al-kaf wal nun. Ila man? Ila man la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sallu ala rasulillah. Nabii wa Mwenyezi Mungu akatuma, haikuwa fax wala simu wala telex, kwa sababu italeta tabu ya kwamba sijue nini sijue nini. Yeye amezungumza, hakuna pazia baina yake na Mwenyezi Mungu. Baada ya kutuma hii fax ambaye anazungumza na Mwenyezi Mungu, Abu Huraira kharaja mustabshiran biduai Rasuli Mustafa alayhi salatu wasalam, anatoka na furaha kubwa ya hiyo dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda anafika nyumbani kwao, kufika kwenye mlango hajaingia, anasikia mama yake ndani ya nyumba anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu leo wamuelewe. Abu Huraira anarudi analia, ya Rasulullah, nini? Qala kad istajaba Allah du'aaka ya Rasulullah, dua yako tayari imekwisha kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu. Sikuingia nyumbani namsikia mama yangu anatamka shahada mbili. Kabla kwa kumalizia hadithi ya mwisho, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu Pia mama yake alikuwa anakataa Uislamu. Mama yake alikataa Uislamu, sitaki mambo ya Uislamu. Siku moja Abubakar akatoka na mama yake, wanajitembeza jioni hadi akamweleza tuingie tumwamkie Nabii wa Mwenyezi Mungu. Wakaingia ndani ya nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watala bihim alhadith, mazungumzo yakawa marefu ambayo wanazungumza baina ya Abubakari na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku ukawa mrefu. Sasa mama wa Abubakari anasinzia katika hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposinzia, falamma arada al-insiraf, pindi Abubakar alitaka kuondoka, Nabii akamuuliza kaifa haluka ya Abubakar, unajihisi vipi Abubakar? Unieleza. Akamweleza, ya Rasulullah, ghaira anna ummi hadhihi ya Rasulullah, ud'u Allah an yarzuqaha ya Islam, umuombe mama yangu huyu, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu ampe Uislamu. Nimuombe Mwenyezi Mungu ambaye unataka Uislamu. Sasa inua mikono. Nabii anamuomba Mwenyezi Mungu, hajamaliza kuomba hiyo dua ambayo haina pazia. Wa idhan Ummi Abi Bakar tuhariku shafataiha wa hiya naima, midomo ya yule mama inaanza kutikisika, yuko nalala, midomo inaanza kutikisika. Wanamsikiliza mama, midomo inatikisika, kitu gani anasema na yeye analala. Wanamsikiliza, anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.